Inako bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Ĩ bũrũri witũ gũtirĩ na depression.
Atĩ bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, tunakuinua asubuhi hii ya siku ya leo Bwana.
Amen. Yes.
Tunaliinua jina lako Baba wa mbinguni.
Ndio Bwana.
Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi Yehova.
Yes.
Ninakukaribisha Mfalme wa mbinguni pamoja na uwepo wako.
Amen.
Harĩa hothe ũthiaga Emmanuel ũtigaga weka wega.
Yes.
Nĩndakũnyita ũgeni ithe wa kĩgongona.
Amen.
Ngoro ici mũthamaki wa matu-inĩ nĩwe cietereire.
Yes.
Mũthuri ũyũ Jehova nĩwetereire Mwathani.
Amen.
Mũtumia ũyũ Jehova nĩwetereire.
Yes.
Mwanake ũyũ na mũirĩtu nĩwetereire.
Amen.
Ona kana gaka kanini nĩwetereire.
Yes.
Angĩ ngoro ciao ciĩna thĩna.
Amen.
Angĩ ngoro ciao ciĩna ruo.
Yes.
Ngoro ciao ciĩna maithori.
Amen.
Marĩa macemanĩtie namo nĩ matũmĩte ngoro ciao cigue ta itangĩhota gũthiĩ na mbere.
Yes. Yes. Amen.
Hutia ngoro icio Mwathani, ũcihe hinya na ũcihe kĩĩrĩgĩrĩro.
Yes. Amen. Oh, yes.
Rurumũkia wĩra waku Ngai.
Amen.
Matukũ marĩa tũrĩ namo matanathira.
Yes. Amen.
Araika na atheru othe maharũrũke.
Yes.
Wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Geithia mũndũ ũcio ũngĩ karibu sana kwa ibada ya leo.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana kwa ibada ya leo.
Mũgũthagũtha na thutha mwĩre wĩ mwega.
Mwambie wewe ni mwema.
Mwĩre ndĩrakũrora ngona hinya wa Ngai.
Nikikutazama naona nguvu za Mungu.
Ndĩrakuona ngona mũtambũrũko wa guoko kwa Ngai.
Nikikuona naona uweza na mkono wa Bwana.
Inaweza ikuwa kuwa na wameketi mahali waangalie ukitoweka na ukifilisika na ukisahaulika.
Yes. Oh yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Maana maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yona, nenda ukatabiri katika mji wa Nineve na uambie ni masiku tu 40 yamebaki katika mji huu ukaweze kuteketezwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mji huu ukaweze kuteketezwa.
Yes.
Mfalme aliposikia zile habari, maandiko inasema ya kwamba akatangaza watu wote wa mama kwa wazee, watoto mpaka mifugo, watu wafunge kula na kunywa, wamrejee Bwana na watubu dhambi na makosa.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Hakuna mtu anayejua ya kwamba kupitia maombi haya Bwana anaweza akatuonea huruma na akaondoe upanga wa kutumaliza.
Yes. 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 Amen.
Lakini maandiko inasema Yona akasema, hata mkiomba.
Amen.
Alikwenda akaketi mahali, akaanza kuhesabu masiku.
Yes. Masiku.
Hakujua kando ya kupeleka ujumbe, wale watu walinyenyekea na wakaanza kumrejea Bwana.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Siku ya 40 ilipofika, akafikiria ya kwamba kijiji mzima kitateketezwa na moto.
Yes. Yes. Yes.
Badala watu wafilisike na wakufe, Bwana akaanza kuwainua tena.
Yes. Yes.
Oh yes.
Hey.
Na kuombea Mungu.
Amen.
The name of Jesus.
Sikatai kuna ujumbe umefika kwako ya kwamba Mungu amemalizana na wewe, lakini wameketi mahali
Yes.
Yes.
waone ukifilisika na ukienda nyumbani, lakini zile siku wamekupatia, hey, zile siku wamekupatia
Yes.
Yes.
vile zinakaribia kufika kulingana na mipango yao.
Oh yes.
Naye Bwana anaanza kukuinua na mambo yanabadilika.
Oh, yes.
Amina.
Kigeria mũndũ ũcio ngĩmwĩre Mungu na akukujie.
Mungu na akukujie.
Salimia mwenzio, mwambie Mungu na akujie.
Mwĩre Ngai agũkĩre we.
Bwana akujie.
Ndũmwĩre Ngai agũkĩre.
Bwana akujie.
Na maandiko inasema ya kwamba Yona alikasirika sana.
Yes.
Akauliza, kwa nini umekuwa Mungu wa uongo?
Mm-hmm.
Kwa nini uliniambia nitabiri utawateketeza?
Yes.
Mungu akawaambia, huruma zangu sio kama za mwanadamu.
Oh, yes.
Oh, yes.
Sikatai walikuona ukitenda dhambi, lakini hawajajua
Yes.
Amen.
tarehe 30 mwezi wa 6 tayari uko ndani ya nyumba ya Bwana, uko ndani ya ibada.
Yes.
Amen. Oh yes.
Sikatai walikuona ukianguka.
Yes.
Sasa wagojee.
Amen.
Hawatakuona ukisimama, watakuona tayari ukiwa watakuona tayari
Amen. Yes.
Hey, hey, hey.
ukiwa umesimama.
Amina. Hey.
Wĩinaine ũguo. Ugĩrĩria Jesu. Ugĩrĩria Jesu. Ugĩrĩria Jesu.
Yes, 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 yes.
We Ngai ũrathimanaga.
We Bwana unayebariki.
We Ngai wĩkaga atĩa?
Unabariki.
We Ngai ũrathimanaga.
We Mungu unayebariki.
Ambie mwenzako, leo nataka utumie imani yangu. Mwambie leo nataka utumie imani yangu.
Leo nataka utumie imani yangu.
Sema amina.
Amina.
Unaposikia nikikwambia kwamba utumie imani ya mwenzako, na yeye atatumia imani yako.
Amen.
Inaweza ikawa ya kwamba kuna jambo amekuwa akiliomba na bado milango haijafunguka.
Yes.
Inaweza ikawa ya kwamba ni imani yake iko chini.
Amen.
Inaweza ikawa ya kwamba hata akiomba imani yake iko chini.
Yes.
Mwambie leo utumie imani yangu.
Leo utumie imani yangu.
Kama Mungu amenikumbuka na wewe akukumbuke.
Yes.
Sema amina. Amen. Kama Mungu amenikumbuka na wewe fanya nini?
Ukumbukwe.
Sema amina.
Amen.
Na kama basi pale umekaa labda hauna neighbor, tumia imani ya nabii.
Yes.
Ita Mungu, mwambie ewe Mungu muumba wa mbingu na dunia.
Yes.
Wewe Mungu wa nabii Samueli.
Amen.
Wewe uliyemuokota na huko kwa takataka.
Yes. Yes.
Bwana ukamuinua hata tumia imani yangu.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono.
Ndathimĩra wĩra wa moko makwa
Na ũhe gĩtũmi
gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo, aciari makĩmũtua ruo. Jabez wakĩrĩra, njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamirie mĩhaka yakwa.
Weka mikono yote juu.
Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ.
Ngai mũrathimi. Haleluya. Jesu.
Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ.
Haleluya.
Irathimo ciaku itirĩ kĩeha no gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga, na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya.
Hey! Weka mikono, weka mikono, weka mikono.
Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka.
Atia atia we.
Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda.
Ngai mũrathimi.
Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda.
Mweri wa mũgwanja. Oi.
Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ.
Asante. We Ngai ũrathimanaga.
Ũcio mũraika agĩtuĩkania. Ah, wĩribaribe we. Wĩribaribe we. Ũcio mũraika wa Ngai agĩtuĩkania. Tũthiĩ ũguo.
Matigari marĩa ma Jehova, mũtiũke tũmũgoce Jehova, tũmũrugĩre kĩrĩa endete, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Mũndũ wothe ũkũigua ena hinya, nĩoke tũmũgoce Jehova. Mũndũ wothe ũkũigua ena wendo, nĩoke tũmũkumie Mũhonokia. Haleluya, Mwathani arogocwo, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũgoce ta kĩrĩa kĩa Daudi, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũkumie ta kĩrĩa kĩa Miriamu, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba.
Ũcio mũraika wa Ngai agĩtuĩkania.
Athuri mũtiũke tũmũrũgĩre, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Atumia mũtiũke tũmũgoce, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Anake na airĩtu mũrũgarũge, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũrugĩre tũirio endete, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba.
Ah, twende.
Haleluya, Mwathani arogocwo, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũgoce ta kĩrĩa kĩa Daudi, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũkumie ta kĩrĩa kĩa Miriamu, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba.
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Kĩgoco gĩtũmaga ndaimono ciũre, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũgoce mĩrimũ nayo yũre, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Tũmũgoce mĩrango ĩhingũke, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Ũindo mũgoce ũtarĩ na itherũ, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Haleluya, Mwathani arogocwo, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba.
Tũthiĩ.
Tũmũgoce ta kĩrĩa kĩa Daudi, nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba.
Ah.
Tũmũkumie ta kĩrĩa kĩa Miriamu,
Nĩkĩo gĩkĩ.
nĩkĩo gĩkĩ kĩgoco kĩa Baba. Siraĩ, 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 Siraĩ.
Sido. Sido. Tũthiĩ.
Kũhunjia atĩa? Wendani wa Jesũ kũhunjia, mũrathi, mũthiomi, agũri, atumia, anake, airĩtu, kĩgoco nĩ kĩa Baba, kĩgoco nĩ kĩa Baba, kĩgoco nĩ kĩa Baba. Mũtiũke, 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 tũthiome.
Oh. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi nduru ya Bwana Yesu? Asante. Ikara thĩ, Yesu akũrathime.
Hey.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Leo ni Sunday ya mwisho ya tarehe ya mwezi wa sita.
Yes.
Hivyo tunaelekea kuingia mwezi wa saba.
Amen.
Na toria waigua ndera andũ othe,
Kama vile nilivyo umesikia nimeambia watu wote,
ndũmĩrĩri ya Jehova kũrĩ kanitha wake
ujumbe wa kanisa lake ni eti mwezi wa 7
nĩ atĩ mweri wa mũgwanja Jehova nĩ ekũhingia kĩrĩko.
Jehova anatimiza agano.
Oh yes.
Mweri wa mũgwanja Jehova nĩ ekũhingia kĩrĩko.
Mwezi wa 7 Jehova atatimiza agano.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hivyo kama wewe uko na agano yoyote na Mungu, jitayarishe, maana mwezi wa saba Bwana anakwenda kuikamilisha, anakwenda kuikamilisha.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Aliniambia nitangazie watu wake ya kwamba mwezi wa saba ndegũtigwo na thirĩ wao kama walikubaliana.
Yes. Hata achwa na deni lao. Yes.
Ngai nĩokĩte gwĩka ũguo.
Mungu anakuja kutimiza.
Sema amina.
Amen.
Amen.
No he kĩũria aranjũririe.
Lakini kuna swali aliniuliza.
Mimi mwezi wa saba ni mwezi wa kulipa agano, lakini je, wao agano walio niahidi wametimiza kweli?
Amen. Yes. Ni ahidi. Yes.
Mĩhĩtwa ĩrĩa manarĩa mbere yakwa
Ahadi mlizoahidi mbele yangu
nĩ mahingĩtie, nĩ makinyanĩirie,
wametimiza, wamefikisha.
o nĩ megũkinyanĩria?
Hao watatimiza kweli.
Maana anasema mtakapokubali kufanyika watu wangu, nami niko tayari nitafanyika Mungu wenyu.
Yes. Amen.
Hivyo kwanza watu wafanyike watu wa Mungu, na yeye anasema ya kwamba basi nami nitahakikisha na nitafanyika Mungu wenyu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi sana wako na ahadi nyingi sana waliahidia Mungu, na Mungu akaniambia kwamba watu wengi hata wakiombewa na waombe, kuna ahadi zinalia, kuna ahadi zinalia.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Hawajawahi vunja maagano walipojua hawataweza kutimiza.
Yes. Yes.
Na ahadi ni deni, ahadi ni deni.
Amina. Ni deni. Yes.
Kuna mtu aliambia Mungu jambo hili, utakaponitoa hapa, utakaponifikisha hapa, mimi nitafanya hivi.
Yes. Yes. Oh yes.
Mungu alihakikisha ametimiza yake, lakini mwanadamu amekuwa mtu wa kusahau.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Anasema basi nirudieni nami nitawarudia.
Yes. Amen.
Hivyo kwanza Bwana anangojea hatua, munirudie nami nitawarudia.
Yes. Amen. Nitawarudia.
Watu wengi wamekuwa watu wa kusahau, na maandiko inasema basi kila mtu aliyeweka nadhiri yake na Mungu wake asipotimiza mbele zake Bwana ni dhambi, ni hatia.
Yes. Amen. Yes. Ni hatia.
Hata akiomba na afanye ibada, asipokamilisha nadhiri yake, yeye na Mungu hawatapelekana pamoja.
Hey. Yes. Oh yes.
Sasa anasema kwa nini wamenigeuka? Tulisema nitakapowainua niwabariki, watafanyika watu wangu, na mimi nikakubali nimefanyika Mungu wao,
Yes. Amen. Mungu wao. Amen.
lakini wao wamenikataa.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ ruo.
Na agano la uchungu.
Yeftha alipigwa mara mbili mara tatu, akapigwa vita.
Yes. Yes.
Alipojua sasa vita imefika sasa mahali pale, akishindwa wakati huo aende nyumbani, akaambia Mungu, nataka tukule na tuwe na nadhiri na wewe, nitakapotoka kwangu nyumbani niende nikapigane vita.
Ehe. Yes. Oh yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Bwana, utakaponishindania katika hiyo vita, maana watu na maadui wamejipanga vizuri, utakaponishindania
Hey. Yes. Oh yes. Yes.
chochote basi kitafanya nini?
Yes. Kitakacho ni laki.
Itanilaki.
Chochote kitakacho kuja kupatana na mimi, hata kama ni kitu cha dhamana kiasi gani, Bwana nitakutolea kama dhabihu.
Oh yes. Yes. Oh yes. Amen.
Mungu akasema okay, okay, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome wa gwakwa ndakwerera nĩngakũrutĩra igongona.
Chochote kitanilaki kwangu na kuahidia nitakutolea dhabihu.
Mungu akasema sawa.
Oh yes.
Yeftha alipotoka, maandiko inasema ya kwamba wingu la neema likashuka na mkono wa neema wa Yehova ukashuka ukawa juu yake.
Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Vita ikachacha, lakini Bwana akahakikisha amemshindania.
Yes. Ameshinda. Amen.
Amen. Oh yes.
Sasa angalia, ni wakati ya hii fedha anarudi nyumbani.
Yes.
Huzuni wake ni huu, hajui ya kwamba atakuja kupatana na kitu kigani, hajui kama ni mke wake na ako na binti mmoja wa kipekee, hana mwingine mbele nyuma.
Oh yes. Hey. Yes.
Hajui kama ni ng'ombe atakuja kupatana nayo.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akawa na huzuni mwingi sana.
Oh yes.
Bahati mbaya na bahati nzuri, alipokaribia kwa mlango wa nyumba yake, Binti yake aliyempenda sana, na hakuwa na mtoto mwingine, ni yeye alikutana na yeye.
Oh yes. Amen. Yes. Yes. Wa kipekee. Mm.
Mtoto akaanza kumshangilia, kumuita dadi.
Yes.
Yeftha akaanza kulia.
Ehe.
Sasa mtoto anashindwa, tumepata breaking news ya kwamba Yeftha ameshindaniwa na Bwana kwa vita.
Eh. Eh. Yes. Amen.
Sasa katoto kanashindwa, kwa nini baba analia?
Baba analia.
Kwa nini baba analia?
Mhm.
Yeftha akalia sana, akamkumbatia binti yake, akamgogagoga na nyuma, machozi inatoka pamoja na makamasi, maana alijua hana la kufanya, lazima atamtoa kama sadaka.
Yes. Mhm. Yes. Yes. Atimize. Yes.
Finally binti alilazimisha baba yake amwambie, baba, ni nini kinaendelea?
Amen. Yes.
Yeftha akaambia binti yake, uliposikia nikiomba kabla nikwende vitani, na nikaomba maombi ya uchungu sana, niliambia Mungu atakaponishindania chochote kitanikuta kwa mlango wangu nitamtolea kama sadaka.
Amen. Mhm. Yes. Amen. Yes. Amen.
Binti akamwambia, my father, daddy, don't worry, niko tayari, niko tayari unitoe kama sadaka.
Yes. Amen. Yes. Mm. Amen.
Kasichana kakaambia baba yake, lakini baba, kabla unichinje kama ndama, nipe masaa machache nikakubatie marafiki na wapendwa, niwaambie habari ya kuonana.
Yes. Yes. Amen. Amen. Oh yes.
Na kasichana kalienda.
Mm.
Baba yake analia akiandaa dhabihu, analia akiandaa kuni, maana hana la kufanya.
Yes. Yes. Oh yes.
Mtoto akakuja akapata baba yake ametengeneza kuni sana na jiko iko tayari.
Yes. Mhm.
Msichana alijipeana. Sasa jaribu kutafakari uchungu wa Yeftha akiinua kisu juu adunge mtoto wake wa kipekee.
Yes. Mhm.
Lakini kwa sababu aliweka nadhiri yake na Mungu, lazima hata kama lilimuuma, hata kama aliumia kwa moyo sana, ilibidi afanye.
Amen. Lazima atimize. Yes. Oh yes. Amen.
Watu wengi wanajifefa ikifika wakati wa kutimiza ahadi nadhiri zao na Mungu, wanaambia Mungu, hili hata wewe si unapaswa kuelewa, unapaswa kuunderstand.
Mhm. Oh yes. Eh. Ehe. Yes.
Ikifika hapa mtu anapaswa kufanya namna gani?
Eh. Oh yes.
Hivyo kama unajua kuna nadhiri yako na Mungu, pamoja na wale wanatutazama kule kwa runinga, hakikisha kama vile Mungu anasema mwezi wa 7 atalipa watu hao madeni,
Amen. Yes. Yes. Yes.
Amen.
atahakikisha amekamilisha.
Amen.
Hivyo kama alikuahidia, anasema ngojea mwezi wa 7 atatimiza nadhiri yake.
Amen. Yes. Amina.
Lakini je, wewe kwako utatimiza hiyo?
Mhm.
Wakati mwingine nadhiri inauma, nadhiri inauma sana.
Mhm. Sana. Mm.
Sema amina.
Amen.
Kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu, kuja na usiite mke wako, usimuite.
Yes. Mhm.
Najua uko na katoto kamoja tu na tena umezeeka sana, hauwezi ukapata kengine.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi Mungu wako nataka uchukue tu ako katoto uende ukanitolee kama sadaka.
Yes. Oh yes.
Ibrahimu akakaa akasema, katoto hii, sadaka hii. Sasa kuenda tutaenda na yeye, nitakuja kuambia mama yake mtoto yuko wapi.
Ako wapi?
Mungu akamwambia usijali, hiyo niachie. Nataka wakati mwingine ujaribu kutafakari.
Yes.
Ibrahimu akiwa amebeba kijana yake, na kwanza maandiko inasema ya kwamba kuni zilibebwa na kijana yake.
Oh yes. Mm.
Wakitembea tembea, kijana anamuuliza, lakini baba, kuni tuko nazo hata kibiriti, lakini kondoo ya Ibrahimu machozi yanamtoka.
Mhm. Yes. Wa sadaka. Mhm.
Anaambia kijana, tangulia mwanangu, Mungu mwenyewe atapeana njia.
Oh yes.
Na maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akajaribu kwenda polepole aone kama Mungu atafika mahali Gaino elisoko, mpaka Mungu anamwambia kimbia, masaa inasonga, ukanitolee kama sadaka.
Yes. Ageuke. Yes. Harakisha. Mm. Amen.
Na akafika. Mungu sio wa mzaha.
Hey.
Mungu akamwambia basi andaa dhabihu.
Yes. Amen.
Ibrahimu akatengeneza mahali, akaweka jiko lake, akaweka mawe na akaweka kuni.
Amen. Yes.
Alafu bahati mbaya akaakisha kuni.
Yes. Mm.
Sema amina. Amen.
Amen.
Wakati moto ulianza kuwaka, nataka ujaribu kutafakari na uangalie Ibrahimu akishika mtoto wake, akimfunga mikono na amfunge miguu, miguu ikashikanishwa na mikono.
Yes. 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 Miguu. Mhm. Yes.
Kijana anaona na anaona baba yake mpaka anaangalia panga kama uko na makali ya kutosha.
Yeah. Oh yes. Mhm.
Kijana hayo yote anaona.
Anajionea.
Mpaka anauliza, baba, kwani nimekukosea?
Yes. Mm-hmm.
Dadi, pole, nimefanya nini dadi?
Mm-hmm.
Baba haongei, machozi inamtoka.
Inamtoka. Mm.
Akamfunga vizuri, hata kama alikuwa na uchungu.
Yes.
Moto ulipowaka vizuri, akachukua kijana, na kijana anaona vizuri ni yeye anakwenda kutolewa.
Amen. Yes. Oh yes.
Alipomchukua akikwenda kumwekelea juu ya dhabihu,
Yes. Amen.
kwenda kuchukua kisu, hapo ndio sauti ilimwambia Ibrahimu, jaribu kuangalia kisu kikiwa juu.
Amen. Yes. Mm-hmm.
Anatetemeka, machozi inamtoka.
Yes.
Mungu anagojea akamilishe nadhiri.
Agano. Oh yes.
Hapo ndio Mungu alimwambia, wacha, nimepima moyo wako, nikaona hauna shaka, unanipenda na unaniamini.
Mm-hmm. Amen. Oh yes. Amen.
Mungu akamwambia, wachana na mtoto wako, wachana na mwanao, angalia nyuma yako.
Amen. Yes.
Alipoangalia akapata kondoo amekamatwa na miti kwa pembe zake.
Kondoo. Yes. Mm-hmm.
Hiyo yote ilifanyika, lakini swali yangu ni moja.
Amen. Mm-hmm.
Katika akili za Isaka miaka yake yote aliishi kufikiria nini?
Yes. Mm-hmm.
Yule kijana najua hata hangepata usingizi baba yake maana nakumbuka kisu kiliinuliwa.
Yes. Yes.
Baba yake alifanya kazi kubwa sana kumfanya counseling ili kijana yake moyo na akili zitulie.
Yes. Amen. Arudi, urudi. Sawa. Mm.
Maana labda na aliambiwa na baba yake, hii mambo yote usiende kuambia, ndugathi kwira nyũkwa.
Simwambie mamako.
Sasa kijana anakaa hivi na kunanyesha na hata haendi kuinua nguo.
Mm.
Mamu akamuulia, Isa, niki mawazo yako bali. Maana anakumbuka kile kilikuwa kifanyike.
Kitendo. Mm-hmm.
Angalia mwenzako mwambie timiza nadhiri.
Timiza nadhiri.
Timiza nadhiri.
Mwambie timiza nadhiri.
Timiza nadhiri.
Timiza nadhiri.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Mungu hupitizia watu wake wakati mwingine majaribu ambayo hawataweza kubeba.
Yes.
Sasa swali yangu ni moja.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Mimi mpaka wa leo nikiomba Mungu nitake kujua mke wangu amebeba nini, Mungu hataki kuniambia. Wakati mwingine naenda kuomba nasikia moyo unapiga kama tu, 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 maana nasidwa sasa.
Mm-hmm.
Hii yote ni yangu kweli. Utaweza, maana ni nadhiri na ulikubali na ukasema sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Hapo unapata ya kwamba kuna mwanamke ambaye miaka yake imesonga pale 50 na Mungu amewahi mpa ndoto akiwa na katoto, na ndoto zote za Mungu ni za kweli.
Yes. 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 Yes.
Hivyo kama basi Mungu hawezi akatafuta njia ya kumpa huyu mwanamke mtoto, hiyo ni kumaanisha Mungu anadanganya.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Na Ngai ndahenanagia.
Na Mungu hadanganyi.
Ngai ndekaga atia?
Mungu hadanganyi.
Iko mchungaji moja amewahi kuja akitaka sana nimsaidie.
Yes. Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Akitaka nifanye nini?
Umsaidie.
Nimsaidie.
Yes.
Na alikuja katika ile season ya kwamba naomba Mungu na tunafanya nadhiri.
Mm-hmm. Yes.
Mchungaji akakuja akaniambia anaweza taka sana nitembee kwao.
Mm-hmm. Oh yes. Kwao.
Nitembee kwao.
Mm.
Na nikatembea nikaenda. Nilipofika Mungu akaniambia kuna siri nataka nikupe na hata huyu mchungaji hajui.
Yes. Mm-hmm.
Hajui. Na walihamishwa wakapelekwa kwa boma ingine, wakatolewa karibu na watu ili watu wanaojua hii siri wasije wakaambia huyu kijana.
Yes. Mm-hmm.
Kumbe baba yake alioa mke, na huyu mke miaka ikasonga sana, hakufanikiwa na mtoto.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Na kama vile mnajua wakati wa kale,
Oh yes. Yes. Wa kitambo.
wakati wa kale watu nakuwa napata ya kwamba basi mzee akitaka kuwa na mke mwingine alikuwa anatafutiwa na mke wake.
Mm-hmm. Yes.
Mke wake anamwambia sasa, mume wangu, badala uzurure, nimekuletea huyu.
Mm. Yes.
Maana wakati nimempima nimeona huyu anaweza akaniheshimu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Yule mwanamke alipokosa mtoto akakwenda kutafutia mume wake msichana wa kuoa.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na akaleta nani?
Msichana
Akaleta yule msichana, na msichana akafanya nini? Akaolewa.
akajifungua.
Kabla hata hajapata mimba na ajifungue, wote wakakutana wakiwa watatu.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Huyu ambao ameolewa akaambia mume wake, kuna kitu ningetaka tukule nadhiri na huyu, Maana ni yeye amenikubalisha nifike kwake.
Yes. Yes.
Na amekubali niolewe. Na amekuwa mungwana, amekuwa rafiki.
Yes.
Nitakapojifungua mtoto wa kwanza, mtoto wa pili nitampa.
Yes.
Mtoto wa pili nitampa huyu mama.
Nitampa.
Sasa bwana yake anajua hivyo.
Yes.
Huyu dada akajifungua mtoto wa kwanza.
Yes.
Hivyo hii masiku yote miezi 9, hata kama amebeba mimba, anajua mimba mtoto sio wa kwake.
Yes.
Na ni kweli alipojifungua, hata hakuwa na huyo mtoto. Mtoto akachukuliwa akapelekewa nani?
Yule mke wa kwanza.
Yule mama.
Akapelekewa yule mama, hata kama miaka imesonga.
Yes.
Na mzee wake, maana alikuwa na uwezo kidogo, akahamisha hiyo familia ya huyu, wamepatiwa nini?
Yes.
Mtoto.
Mtoto.
Sasa kijana akalelewa na maziwa, akalelewa akawa mkubwa. Kijana ameishi kujua miaka yote huyu ni mama yangu.
Huyu ndio mama.
Maana kule walihamia, wamehama katoto kakiwa ka wiki 2.
Yes.
Hivyo katika hiyo kijiji najua kwamba by the way kuna neighbor yetu hapa, na huyo mwanamke tayari ako na nini?
Na ako na katoto.
Na mtoto.
Mtoto.
Kijana ameishi kuwa mkubwa, amefika kuwa mchungaji, sasa alikuwa ananitiwa awe reverend.
Yes. Yes.
Na bado hajajua huyu ambao amemlea sio mama yake.
Mama mzazi.
Sasa kwa nini aliniambia nikwende kwao? Sema amina.
Amen.
Maana sasa mama yake mzazi amekaribia kuaga dunia.
Yes.
Na kwa sababu wana communicate kwa kiroho bila kujua, huyu mchungaji amekuwa na shida sana, hapati usingizi.
Yes. Yes.
Maana aliyemzaa, aliyekatwa kitovu anakaribia.
Yes. Yes. Kuaga.
Sasa huyo mama anasema hata kama ilikuwa nadhiri, nitakufa kama sijaona mtoto niliyezaa.
Yes.
Gũkua itonete mũriũ ũcio njiguaga nĩ ndaciarire.
Nitakufa bila kumwona yule mtoto niliyejifungua.
Sasa ilikuwa kibarua kikubwa sana.
Yes.
Nielezee mchungaji, tukapita process yote kwa familia, na nikawaambia mimi ni nabii wa Mungu, na kila kimefanya huyu mamii agojeke, mumufungue wote, mseme sasa pumzika, maana magonjwa yanakula pesa.
Yes. Yes. Yes.
Kama tuye mundu akura muno na arwara ni ohoragwo.
Mtu akizeeka anafunguliwa.
Kawaambia kile kimezuilia huyu asiage dunia, maana kuna kitu.
Yes. Kitu.
Kuna kitu. Sasa baba ya huyu kijana amekwisha kuaga dunia.
Yes.
Sasa aniko zake kumbe wale wamezaliwa pamoja na huyu mzee aliyekufa, kumbe kuna kitu wanajua.
Yes. Yes.
Lakini pia wao wakaweka nini?
Siri.
Nilipowaeleza nikawaambia kwamba kama mnataka huyu apumzike kwa amani, mkubalishe tu akuja tu asalimie kijana yake na amtemee mate.
Yes. Yes.
Maana miaka imesonga sana.
Imeenda.
Miaka imefanya nini?
Imesonga.
Songa sana.
Tulipokwenda tukafanya ibada, yule mgonjwa ama yule mama aliyekuwa ni yeye mzazi wa yule mchungaji, alipomuona hata hakumuona vizuri, alipomsalimia alitetemeka kama amepigwa na stima, akalia sana, akavuta kijana wake mkono, akaweka kwa
Yes. Mzazi. Yes. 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 Amen. Akamtema, akambusu.
yes, akambusu kwa mkono.
Yes.
Hakumaliza siku kama hajapumzika, akaaga dunia.
Oh yes.
Nayo mahangaiko ile ilikuwa inafanya kwamba mchungaji afungue kanisa zaidi ya 7 zikifungwa.
Yes.
Sasa mchungaji mahali alipo, kanisa limesimama na limesimama
Amen.
Hallelujah.
imara.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Tarosho kimwire okorwo ni uri kiriko,
Angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩrĩko,
Tazama mwenzio mwambie kama una agano
ni wega ũkĩhingie
nĩ wega ũkĩhingie.
ni vyema utimize.
na ni wega ũkinyanĩrie.
Ni vyema utimize.
Nĩ wega ũkinyanĩrie.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Mtu yeyote, mtu mwenye maono na hatima kubwa upitiziwa na Mungu majaribu kupita kawaida ya watu wengine.
Yes. Oh, oh yes.
Wengine wakijaribiwa kama hiyo wanakufa, lakini yeye anaendelea kusimama na kuwa na nguvu.
Sana. Amen.
Oh yes.
Mtu mwenye amebeba hatima kubwa, hatima kuliko watu wengine.
Yes. Kubwa. Yes.
Hivyo ndivyo upatana na mambo mengi kuliko wanadamu wa kawaida.
Was.
Aha.
Na yeye akipita yale, Bwana anajitukuza kwa njia kubwa na yule mtu wake.
Yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Okorwo nĩ ũrĩ mwĩhĩtwa na Ngai,
Ikiwa una nadhiri na Mungu,
mweri wa mũgwanja gũka kũhingia irĩko
mwezi wa 7 akienda kutimiza ile ambaye mlizoahidiana,
iria mũrĩkanĩire, onawe nĩ wega ũhingie.
hata we ni vyema ukatimize.
Sara alipobarikiwa na mtoto wake alifanya vile Mungu alimwambia.
Yes. Amen.
Ana alipobarikiwa na mtoto wake alifanya vile Mungu alimwambia.
Yes. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Na hakuna maombi Mungu anakimbia kuyasikia kama maombi ya nadhiri.
Ya nadhiri.
Amen.
Maombi ya nadhiri. Maana niliwafundisha nikawaambia kuna malaika wa mastaka.
Yes.
Malaika wa mastaka.
Mashtaka.
Huyu anaomba, anaambia Mungu hivi, wakati mwingine anaambia Mungu nibariki Jehova kwa sababu nimeteseka ya kutosha.
Mm-hmm. Yes.
Utakaponibariki na kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakutolea kama dhabihu.
Yes. Mm-hmm.
Dada nadhiri amechapa.
Yes.
Bahati mzuri anapata kazi.
Mm.
Wakati mshahara unakaribia, malaika wa mashtaka anasimama na failo yake, na shetani anamwambia, wewe uone sasa hiyo nywele umekaa nayo miezi 4.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Mjuire hana terugagirwo ngima.
Nywele inakaa nikayopikiwa ugali.
Wewe uone hata hii mwezi yote unatembeaga miguu ukienda kazi, watu watajuaje umelipwa?
Mm. Hey.
Anaanza kuona kwamba by the way no ngure karaba ka 300.
Naweza nunua raba ya 300.
Ni wakati shetani anamwambia kwamba kiatu yako imeisha.
Imeisha. Mm.
Angalia hata nguo yako haina pasi.
Mm.
Ni shetani na malaika wa mashtaka amesimama.
Amesimama.
Hata malaika wa Bwana anasema ngoja tuone kama ni mwaminifu.
Yeah. Oh yes.
Anapolipwa mshahara anaanza kuomba akiambia Mungu, we Ngai nawe ni urona.
Mm-hmm. We Mungu unaona tu.
Ona ĩkorwo nĩ we Ngai rĩ, mũndũ e haha ekaga atĩa?
Hata kama ni we Mungu. Hapa mtu akifika anafanya namna gani?
Malaika wa mashtaka hufuatana na huyo mtu anaponenda anatengeneza nywele, anaponenda ananunua kaguo kamutumba, anapoenda anafanya.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Bahati mbaya anafika kiwango baka anakula fungu la 10.
Eh.
Alafu anaambia Mungu, naona hiyo mwezi ingine kwa sababu hata nimejaza gas, mshahara yote.
Yes. Mm. Nitakupa.
Hamukukula nadhiri utampa Mungu mshahara wa mwezi wa pili.
Mm. Yes.
Mlikula nadhiri utampa mshahara wa kwanza.
Mshahara wa kwanza.
Makosa ile ya DJ Afro ndio hiyo inaingia.
Mm. Yes.
Unapata mtu ama Mungu alikuwa na mipango mizuri, mipango mizuri.
Yes. Mizuri.
Mungu alikuwa amepanga vile atainua huyo mtu na ambadilishie jina.
Yes. Oh yes.
Malaika wa mashtaka anasema, anaambia Mungu, sasa rĩu Ngai ta ũrĩa ũkĩũĩ rĩ,
Sa Mungu kama vile unavyoona.
hawa ndio watu wako, hawa ndio watu wako.
Yes. Yes.
Sasa huyu hata akikufa sasa anapaswa kwenda mbinguni ama kwangu.
Mm.
Alipokuwa akiweka nadhiri, aliweka nadhiri kwa madhabahu na akilia sana.
Mm.
Sasa hii unaona akilia.
Yes.
Sasa ni wakati anakumbuka ya kwamba anapaswa kwenda nyumbani na maziwa.
Yes.
Sasa hii ndio anakumbuka ya kwamba hata mayai yamekaa bila kukula.
Sana.
Ni wakati shetani kanamwambia kwamba jenga mwili, haribu nini? Haribu jina.
Jina.
Kuna kashetani kapasta kanahubiriaga mtu afunje nadhiri.
Yes.
Utakapovunja, malaika wa Bwana na neema inaondoka.
Yes. Yes.
Hapo ninapata ya kwamba mtu alikuwa amebarikiwa na Mungu hata na biashara kubwa, lakini haijamaliza mwaka.
Yes. Mm-hmm.
Biashara ikigongwa huwa wanarudi kwa pastor na mwambie pastor, wacha nikuambie Mungu wako ni Mungu.
Mm. Ni Mungu.
Hii Nairobi sijaona mtu ako na anointing ya hali ya juu kama wewe.
Kama yako.
Mimi nilikuja tu mara ya kwanza, ukaniombea na ukaniambia niende nifanikiwe.
Yes.
Yes.
Nabii, acha niseme ukweli, nilipotoka hapa nilipigiwa simu na nikapata kazi.
Eh. Yes.
Naye mtumishi anaanza kufurahia, maana anafikiria ni wakati amekuja na sadaka ya shukrani. Hey, Mungu ni mwema, asifiwe sana Bwana Yesu. Yes, nikabarikiwa. Lakini ukisikia akisema lakini, hiyo lakini imekuja na mambo yake. Lakini naye shetani ni nani? Nini amefanya? Ah, la, la, la. Kufanya tu miezi 4 kitu ilitokea, nikaambiwa mpaka nimechoma mashine ya kampuni, nilivutwa na nikakatwa mshahara ya mwezi wa 4. Alafu nabii wa Mungu, hiyo mshahara ya mwezi wa 4 ndio nilikuwa nimeambia Mungu yote nitaleta. Sasa anafikiria Mungu ni doli, hana akili timamu. Mtu anakaa chini anapangia Mungu vile atadanganya Mungu.
Vile atadanganya.
Ati sasa hiyo mwezi ambao nimefutwa ndio nilikuwa niku.
Nikuje.
Tazama mwenzako macho, mwambie kama uko na nadhiri,
Kama uko na nadhiri,
Kama uko na nadhiri.
timiza hiyo nadhiri.
timiza hiyo nadhiri.
Timiza hiyo nadhiri.
Timiza nini?
Nadhiri.
Timiza nini?
Hiyo nadhiri.
Nadhiri.
Timiza hiyo nadhiri. Nadhiri itafanya watu wengi sana wasiingie mbinguni. Itafanya watu wengi sana wasimuone Mungu. Na Na kama watamuona, kumuona nĩ makamuona,
Muona watamuona tu, lakini hawataishi pamoja.
no matigatũrania. Bethe niĩ ona arogi nĩ makona Ngai
Unajua wachawi pia watamuona Mungu siku ya hukumu kubwa.
mũthenya-inĩ wa itua rĩa cira. Jehova arũgamĩte na bairũ nene mũno,
Jehova amesimama na faili kubwa sana.
mũndũ wothe nĩ akona Ngai, no Ngai nĩ akauga wewe wa mwena ũyũ,
Kila mtu atamuona Mungu, lakini Mungu atamwambia wewe ni wa pande hii, wewe ni wa pande ile.
wewe wa mwena ũyũ. Ngai arogũteithia na mĩhĩtwa yothe ĩrĩa wanerĩra Ngai.
Mungu akusaidie. Na nadhiri zote ulizoambia Mungu
Wakati mtu ako na shida na anaombaga mambo mengi sana, mpaka anaambia Mungu nibariki na hii kanisa yote mzima nitaijaza tiles.
sana.
Mungu kumbe anasikia.
Anasikia.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Akaambia Mungu utakaponibariki na mtoto, hapa ndio nitarudi.
Yes. Yes.
Hapa ya pili, huyo mtoto hatakuwa wangu tena, nitamtoa kutumikia miaka yake yote.
Ndipo nitarudi tu. Amen.
Sasa ukumbuke nadhiri ilikuwa ya Ana na Mungu, lakini
Yes. Na Mungu. Hajui.
mume wake hakuwa kwa hiyo nadhiri.
Yes.
Hakuwa kwa hiyo nini?
Nadhiri.
Hakuwa kwa hiyo nadhiri.
Oh yes.
Sasa alipopata mimba, najua kwamba hapo ndiye alianza kumuelezea. Mungu amesema ya kwamba huyu mtoto nimebeba ni mtoto wa ni nabii.
Yes.
Na hata akiwa, na unajua kwamba vizuri vile mtoto wa kwanza anapendwa na mzazi.
Yes. Na mzazi.
Athuri ni mendete muno kana gake.
Wazee wanapenda mtoto wa kwanza.
Bahati nzuri ni kana ga kahĩĩ.
Tena ni kijana.
Samueli egũkinyia
Samueli alipofikisha
mĩeri 3, 4, 5,
miezi 3, 4, 5, afikishe miaka 2.
akinyia mĩaka 2, wakati anaweza akatumwa na baba yake.
Yes.
Sasa maandiko inasema hivi, mtoto akimaliza kunyonya huwa anamaliza kunyonya na miaka 2.
Yes.
Lakini watu wa kitambo tafita ogete mugima ũyũ. Ona chairman ũngĩturi agĩragĩra nginya nyina gĩtĩ.
Kiti, mam keti.
Ikara thĩ njĩke atĩa?
Ninyonye.
Ikara thĩ nyonge.
Yes.
Nĩguo andũ a tene mahanaga.
Ndivyo watu wa kitambo walikuwa.
Kĩhĩ kĩronga kĩrũgamĩte gĩgĩthũaga.
Kijana ananyonya tu pale akijikuna akiwa amesimama na ananyonya pale.
Na no kĩronga. Uga ameni.
Sema amen.
Akapelekwa.
Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu lile jambo liliuma mume wake, liliuma mume wake.
Yes. Sana.
Imagine hata hakuandamana pamoja na wao. Aliambia mume wake, okay, rĩu niĩ ndĩrakĩingĩrĩra hau.
Sawa.
Ndĩroka niĩ ndĩrokanĩra kũ? Nadhiri ni yangu, si ni yako?
Ni yako.
Hebu imagine Samueli alipelekwa kwa madhabahu na mama yake peke yake.
Yes.
Alafu uchungu ni ya kwamba bado mume wake acoke kiugo
Hey. Arudi tena pale.
atoe ndama.
Yes.
Sasa angalia uchungu, mtoto anaenda na hata ng'ombe na hata ameitishwa pesa ya kununua unga na kununua divai, alafu tuitizie taksi, na anajua hivyo wameenda, huyo mtoto sitamuona.
Inaenda. Kabisa. Na sadaka. Yes. Hawatarudi. Hatarudi tena.
Lakini kwa sababu ni nadhiri, hata kama inauma, hata kama ni ya uchungu, lazima angefanya nini?
Yes. Kabisa. Angetimiza tu.
Ĩro ũcio ngĩhingia kĩrĩko,
Hingia kĩrĩko.
Timiza agano.
ndũmwĩre hingia kĩrĩko
Timiza nadhiri.
Hingia kĩrĩko.
ũrĩa wanerĩra Ngai, nĩ tondũ mweri wa 7, kama kuna ndoto umewahi ota ikawa ndoto nzuri, ukaifanyia ibada, yani ukaiombea, mwezi wa 7
Vile uliahidia Mungu kwa mwezi wa 7. Yes. Amen.
Ndio.
inakwenda kutokea.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Kama kuna ndoto uliota na ukaiombea, igojee mwezi wa 7.
Yes. Amen.
Kama uliota ukiwa umejaa mafanikio, igojee mwezi wa 7. Kama uliona mambo yakiwa yanaenda vizuri,
7. Yes.
Yes.
gojea
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
mwezi wa 7.
Hallelujah.
Kama uliota ukiwa umeenda ng'ambo, gojea.
Amen.
Na ngĩtiriha,
Nikimalizia.
Mungu hakosi kutimiza nadhiri, hata kama mwanadamu anakosa kutimiza.
Yes. Oh yes.
Mungu hakikisha hana deni,
Ametimiza.
Amen.
Oh yes.
hana
Deni.
Teni.
ili hiyo nadhiri ikukule na ikule mpaka hiyo baraka Mungu anakwenda kukubariki nayo.
Mm-hmm.
Najaribu kusema hivi, hata kama hautatimiza, kama Mungu alikuahidia jambo, kama kuna ahadi yako na Mungu, kama mko na agano, nasema mwezi wa 7 Mungu atakamilisha.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Bila Mungu kutaka kujua kama wewe utaruka na kama utafanya nini,
Tatimiza.
Tatimiza.
kama utafanya nini, kama hautalipa.
Tatimiza.
Mungu anabariki na watu na anasema ya kwamba basi leteni fungu la 10.
Yes.
Na Mungu anaona vizuri, na shetani anaambia Mungu, unaona huyu ni gaidi.
Mm-hmm.
Na utaamini ni gaidi atakapolipwa mshahara.
Mm. Mm-hmm.
Hata hiyo fungu la 10 Hatatoa. Ndiposa maandiko inasema ya kwamba Mungu anawaita wezi. Anawaita Anawaita wezi.
Wezi.
Mtu anakula yake na anakula ya Mungu na bado anasema Bwana Yesu asifiwe. Ukwina mikora mĩingĩ mũno ĩragatha Ngai.
Tunaona wakora wengi wanamtukuza Mungu.
Ngai akũrathime na agwĩke wega.
Bwana akubariki na kutende mema.
Sema amina.
Amen.
Nani anasema ya kwamba anangojea Bwana atimize nadhiri?
Yes.
No ũrauga nĩetereire Ngai akinyanĩrie irĩko. Ndakũrathĩra ta mũnabii.
Na kunitabiria kama nabii.
Ngai atua gũka gwaku ndagacererwo.
Bwana akija kwako asichelewe.
Ngai atua gwakwa ndagacere.
Kuja kwako asichelewe.
Atua gũka gwaku ndakagirĩrĩke. Tondũ rĩũka rĩa Jehova
Asizuilike. Kwa kuwa kuja kwa Jehova
Amen.
rĩmakagia ũrĩa andũ mangĩciria.
ni zaidi ya vile watu wanavyofikiria.